Wanaaga nyumbani, wanakuja skuli, lakini matokeo yake wanapenyeza mikoba kwenye madirisha, wanaanza kuzubaa. Onyo, na hili mimi sio siri, kwa sababu tumefanya kikao, tumeondoka pale adhana ya magharibi pale skuli ya Pandani kule sekondari kujadili hizi changamoto. Mnapoondoka hapa, mwende mkaamizane kabisa huko na wenzenu. Tunaanza rasmi sasa kuwafuatilia wanafunzi kwa skuli zote zimo katika shehia Pandani. Hatuchagui primary, hatuchagui sekondari, hatuchagui nini. Tukikukuta nje time ya vipindi itakula kwako. Uwe na Kiswahili kizuri sana cha kutujibu. Kwa maana hiyo mjiandae, mkitoka hapa mkaambie wenzenu kule. Tayari tuna kikundi cha polisi jamii kilichoko makini sana. Na kesho tutawaita wazee wenu pale kuwapa hiyo briefing. Maana yake hataki kuja kusikia malalamiko. Sawa? Utakachokifanya ni kwamba umeamua, unasubiri matokeo yake. Lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wote mnasoma. Na wale watoro ambao wako majumbani kule, tunahakikisha wote watarudi skuli. Wote watarudi skuli. Serikali imetumia gharama kubwa sana kujenga majengo, haiwezekani sasa bakie matupu hata siku moja, haiwezekani. Wakati kama sisi tulikabidhiwa jukumu hili tupo, tunahakikisha tutashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba lengo la serikali linafanikiwa. Serikali kwa upande wake imeshafanya jukumu lake. Imejenga majengo ya kisasa, tumeyaona. Walimu hapo wa kutosha. Elimu nasoma bure. Vifaa vinatolewa bure. Haiwezekani sasa wewe unakaa nje alafu unafanya vitendo vya wizi kule, sisi tukutizame. Tutakurudisha skuli. Na ni lazima usome. Huna njia mbadala katika umri ulionao hata siku moja. Na tutajaribu kuangalia sasa, kwa sababu mimi kila nikikaa nawaza mambo mengi zaidi. Mimi nataka tuiangalie sheria inasimamia mambo ya elimu Zanzibar. Kwa sababu tumegundua huko mitaani kuna wazazi bado hawako tayari kuwasimamia watoto. Unafanya vikao, mzazi anakuambia mimi mtoto wangu kanishinda. Hakushinda wakati anakula kwako, wewe ndio unamnunulia nguo, hawezi kufanya chochote bila kuwepo wewe. Unatangaza hadharani kwenye mikutano pale, unaambia mimi mtoto wangu kanishinda, nisaidie. Ukisaidiwa sasa kwa njia mbadala ambayo wanaona kwamba hii ni ya kufanya rehabilitation, arudi skuli, unaanza kulalamika kule, unaenda kwa sheha, unaenda kwa mkuu wa wilaya, unaenda polisi. Wewe tukimshughulikia mtoto wako kafanya vitendo vya kihalifu na kukaribisha polisi, utanikuta mimi kule. Mheshimiwa sheha, upo mzee baba. Tutashughulikia vijana, lazima warudi skuli na lazima warudi kwenye njia ya maadili. Sasa atokee mzazi aje kulalamikia mwalimu ama kulalamikia polisi jamii wetu, mwambie nenda polisi, na mpe namba yangu ya simu anipigie kule, atanikuta nimeshafika. Sawa? Haiwezekani hata siku moja. Tunafuga fuga wahalifu, tutakuwa na Pandani gani? Pandani imejaa wahalifu. Pandani kuna wizi wa ng'ombe, unadhani hawajulikani? Unadhani mwizi wa ng'ombe anatoka huko mbali? Mwizi wa ng'ombe anatoka Pandani ni vijana ambao hawataki kusoma. Kwa maana hiyo hawa tutapambana nao, na nyinyi mwe ni wajumbe kwa wenzenu. Dalili zozote za uvunjifu wa amani, dalili zozote za uhalifu, mripoti haraka sana kwa wazazi wenu ama kwa sheha. Shughuli yetu ya leo ibebe ujumbe ufuatao. Kuna pinga wizi katika shehia ya Pandani, pinga udhalilishaji katika shehia ya Pandani, pinga madawa ya kulevya katika shehia ya Pandani. Mwisho, tuacheni muhali. Tuache nini? Muhali. Muhali ni rushwa moja mbaya sana, tofauti inashinda rushwa ya pesa. Kwa sababu rushwa ya pesa inatokea hivi inaonekana, lakini rushwa muhali ni adui mkubwa sana wa mustakabali wa sheria Pandani. Unamuona mtu anafanya vitendo vya kihalifu, lakini kwa sababu tu ni jirani yako pale, unanyamaza kimya. Kwa sababu ni jirani, atajua, haiwezekani hata siku moja. Matokeo yake kama ni mwizi atakuibia wewe kwanza kwako, lakini baadaye atakuwa hana cha kuiba tena kwako, atakwenda kwa mwingine. Sawa? Kwa hiyo vitendo vya kihalifu havilipi. Mbadilike sana. Muondoke huko muende mkajadili na wenzenu mitaani. Bwana, sasa hivi turudi skuli. Kwa sababu shehia, uongozi wa shehia kwa kupitia mkaguzi wa shehia wamejipanga, na tumejipanga kweli kweli kwa kushirikiana na walimu. Mimi nilikaa juzi nikazungumza na walimu pale, nikamwambia hebu walimu, sasa hivi shusheni pressure zenu. Mimi nadhani mkiondoka hapa mkapime hizo pressure zenu hizo, kama zilikuwa juu, alafu kesho mje mniambie zimeshuka. Wala msiwe na wasiwasi.
Sasa hivi tutafanya kazi, jamii imeshakubali kufanya kazi, na tunaanza na wanafunzi, na kila baada ya muda fulani tutafanya tathmini kuona jinsi gani tumefikia mafanikio. Kwa hiyo leo tumekuja kukabidhi zawadi hizi kutokana na ahadi ambayo nilitoa. Mara nyingi nakuwa nikitoa ahadi na najitahidi kutekeleza. Hii ni msaada mdogo sana, lakini naamini una thamani kubwa sana kama utaujua thamani yake. Tulikuja pale tukakutana na changamoto, wakati nafanya vikao mkasema changamoto zetu ni umeme. Skuli zile kule zilikuwa hazina umeme, zinakatika mara kwa mara umeme. Kupitia na ofisi ya sheha na nani tukarudisha umeme pale katika skuli zile mbili. Lakini baadaye mkasema umeme sometime unazima, tunakuwa tukizana wala hatujui unarudi saa ngapi. Kwa maana hiyo nikawaahidi, na kweli kuna siku pale ilinikuta ile kesi. Form 4 hapo ya wote sekondari. Nakumbuka siku ile umeme ulizima pale usiku. Na mimi nikiwepo, nilifurahi sana ile tukio litokee ili nione ni kweli. Nadhani wengine mlifurahi kwa sababu kwa mimi mwenyewe nipo. Kwa nikawaahidi kwamba tutatoa msaada wa vifaa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kusoma. Lengo letu ni moja, lililowatoa nyumbani ni kusoma, na wale ambao mnakaa kambi basi muhakikishe kwamba mnafuata maadili ya kambi. Saa 12 tunaingia darasa, tunaingia kambi ni saa 12. Vinginevyo ukichelewa basi mwambie mzazi wako akulete pale. Utanikuta mimi mlangoni. Sawa? Ukiona sasa hivi ndio umechelewa kuondoka nyumbani, nikifika itakuwa saa 12 na dakika 5, mwambie baba yako akulete kwa mguu, mimi ndio nitakupokea pale mlangoni. Lakini unanijia saa 12 na dakika 5 peke yako na buruta baibui lako na mashungi na kunyosha kwanza. Tumekubaliana. Tumekubaliana kwa kikao, na kikao ndio tukakubaliana. Na wale wote ambao wanatabia kuingia kambini ama kuenda skuli kwa ujumla na nguo za mbano, ole wako ni kukamata tena. Wale waliokamata juzi wale, onyo la mwisho, waliokamata juzi form 2 pale, amevaa visketi vya mbano, yule nikamtaka arudi nyumbani kwao. Na nilitoa maelekezo aje na mzazi wake pale, akionyesha kwamba ile nguo alikuja nayo iko inafaa sasa kuja skuli. Na nitafuatilia tena nione. Kwa maana hiyo sasa hivi ukijisikia tu kama nguo yako ukitembea na gusa kwenye mguu wako huko chini kuna bana bana kidogo, sema nyumbani kabisa. Tutakuruhusu wewe kwa siku ile usije, lakini uhakikishe siku unakuja na nguo ya heshima. Wanaume, kuna watu niliona kule mnavaa nguo za mbano.